Nimecheza na haso, so madem kupendeza wanacheza na macho.
Boy Snake Fire TZ alongside Mbugani Republic.
Hey, kweli game limecheza na Pancho kama Kanumba filamu alivyocheza na Pacho. Eti nende Bongo nikacheze na media Shuga, kuna michongo nitacheza na Lydia, vyeti ni vya uongo kucheza.
Ran TV tuko na mkali kutoka Mbugani Republic anaitwa Snake Fire. Snake Fire anafanya kazi nyingi sana. Walimpiga beto sisi na kapeto nikawasha
Nikawasha switch, nikazama geto, kalokota kokoto, nikagusa jikipunyeto kama zao la pareto.
geto.
Toka unga limi minawakilisha from Warachuga space tunatisha.
Ili tunatisha hiyo. Haya, mchizi kutoka town hapa anafanya muziki sana kipindi kwanza kwamba alipo wenyewe kwanza bado kinda anafanya muziki na ni mchizi ambaye almost ana kama miaka 14 kasoro. Ni mchizi mmoja anapambana sana na muziki, lakini tunakuja kwenye muziki bana, kuna bahati fulani hivi.
Sasa Yeah.
Sana kuna vitu fulani fulani tunataka tukujuze kuhusu huyu. Cha kwanza kabisa tunataka tukujue bana, source yake kabisa ni nini, ametoka wapi, anakwenda wapi, future yake ni nini bana. Snake Fire.
Yeah, dede baba.
Yeah.
Alongside from Republican, unajua nimekutana na watu wengi, lakini chimbuko la Snake ni kutoka TGStar, unaelewa? Ukizungumzia Snake wa sasa hivi unazungumzia Snake wa zamani. TGStar ndo kitu ambacho kimenikuza, kimenilea, si unaelewa? Kwa hiyo vitu ambavyo tunavifanya tunafanya ni vitu ni creativity kubwa, uwezo unazidi kuongezeka kila siku kutokana na
Snake Fire. Snake Fire, kuna stories zilishakuja kwamba wewe hauko TG Star, umetoka JRT.
yeah.
Kwamba wewe sio mtu wa TG Star.
Yes.
Yaani JRT Music, wewe ndio umetoka JRT. Kuna just no everybody know about you.
Yeah.
So wewe unawaambiaje watu ambao wanakufuatilia, kwa sababu almost watu wengi Arusha wanakujua wewe ni nani, unafanya nini?
Na appreciate kwamba unajua mimi na appreciate mashabiki kitu gani wanaongea. Watasema hicho, watasema hichi, lakini mimi najua kitu gani nafanya. Unajua siku zote unapokuwa nyumbani kwenu, ukifikia umri fulani wa kuoa, so lazima uchukue fimbo ukaambia ukaoe. Uweze ukamfuata babako, una miaka 32 unakula nyumbani, unajua hairuhusiwi. Kwa hiyo mimi nilivyoona kwamba sasa bana TG imenikuza, nimekuwa, nimefikia hatua kwamba naweza kujitafutia mwenyewe, nikamwambia bana sisi ni ndugu, naenda kutafuta kidogo. Sio kwamba mimi ni mwanafamilia, lakini kwamba nimeenda kuoa tu, tunaweza kusema kama nimeoa pembeni. Unapooa nyumbani nitakuwa nakuja kama kwa sababu niko nyumbani. That's why.
You do your, them vex.
Yeah.
Snake Fire, unajua tuna rekodi.
Naelewa?
Ulishawahi kuongea kwenye interview kwamba wewe hukuwahi kuwa TGStar. But kwa leo wewe unasema kwamba ulikuwa TGStar imekulea.
Yeah.
Unataka kuambia nini mashabiki ambao wanakuamini? Kama umesema ukuwahi kuwa TGStar, leo hii unasema kwamba wewe TGStar imeshakulea.
Unajua kuna vitu tunakoseana, sisi ni binadamu, unaelewa?
Unawaambia nini? Stop.
Kauli kama zile anazosema inaweza ikawa kwamba nilisema vile kutokana na hasira, labda TGStar kuna mmoja kati yao aliniuzi au kuna vitu aliongea walitalk shit. Unajua kipindi niko TG kuna vitu fulani nilikuwa nafanya nikawa navisikia pembeni wanaongea watu wengine kwamba hivi na hivi kuhusu Snake, nikisikia ni watu wa kundi. Kwa hiyo mimi sikumuuliza wale nilipani. Kwa hata mtu alipokuja kuniuliza kwamba uko TG na ile hasira ambayo nilikuwa nayo juu ya TG, nikasema kitu kama kile, lakini ni kwamba tulipokuja kuwekana sawa, nikamwambia mimi ndo nilikuwa nimekosea, kwa sababu mtu, unajua mtu akikukera ni bora akamwambia kwamba kitu hichi na hichi ni kizuri.
For real, for real, for real.
Kwenye maisha usiwe sanduku hata siku moja.
For real. Sasa kitu kizuri kuhusu issue ya leo, tuko na mdau kutoka ni kama executive CEO kutoka, tuko na Ran Awesome.
Usipende kuhifadhi vitu yani. Yeah. Yeah.
Tuko na Ran, anaweza akatuambia kitu fulani ambacho si hatukijui.
Yeah, ni kweli. Unajua nini?
Kutokana na hicho.
Unajua nini? Kuhusu Snake Fire kuna mambo makubwa sana. Yeah, hapo nyewe nimetoka ndani nimefunga hii kufuli, nilikuwa napiga 100, sio tatizo. Kuhusu Snake Fire kuna mambo makubwa. Na wajua mtu akikosea afu akaomba samahani ni kitu kikubwa zaidi ya ile ambaye amekosea afu hajaomba samahani. Let's say kwamba huyu ni mdogo. Mtoto akikunyea mkono huwezi kuukata.
Yeah.
Ni maneno makubwa sana. Endelea nafanya mambo makubwa. Hivyo ni vitu vikubwa ambavyo mimi nimeviona juu yako. Sasa so labda ungeeleza wadau kuhusiana na
Kabla hajaongea Snake Fire, I can something anaweza nikakuuliza.
naam.
Mlikuwa na mikataba na Snake Fire?
Snake Fire mkataba, unajua sisi artist wanapo grow up kutoka chini kwenda juu kuna mambo mengi.
You never know.
You know, si unajua sasa kama kuna mambo mengi tunachokisema kikubwa sisi tulikuwa tunasapotiana. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamzidi mwenzake kwa kiwango cha kujua au cha kufanya. But sisi tunaamini tuna talent. Tulifanya mambo mengi makubwa na atazidi kufanya mambo makubwa, lakini kuhusu mkataba ilikuwa ni ngumu kutoka tulikuwa tunaanza. Makundi yanavyoundwa yanaundwa kutokana na ku grow up tuwe juu Kila mtu angalie sehemu gani yupo na sehemu gani anapokwenda. Kwa hiyo swala la mkataba ilikuwa ni swala gumu sana kusema kwamba alikuwa na mkataba. Tulileana, tulisaidiana katika uwezo na kila kitu. That is point yani.
As a family.
Kwa hiyo hapakuwa na mkataba.
Yeah, zilikuwa like family, like kwamba baba, mama, mtoto, utampa mkataba mtoto wako.
So story ambazo zinakuja kutoka mtaani kwamba Snakefire anawafuck TGStar, anawatusi kwenye tungo zake na nini, anaongea mistari fulani ambayo sisi kama waandishi wa habari tunazichukua habari tunakutana nazo kwamba Snakefire amadisi TGStar.
Okay. Okay. Sasa swali zuri.
Snakefire uzuri moja, Snakefire yuko hapa.
Naam.
Je, katika mistari kuna mstari gani ambao uliwahi kuwa fuck TGStar, uliwahi kuwa diss TG?
Kabla hajajibu swali hilo la mistari, nataka niseme kitu kimoja.
No, usi.
Katika uandishi kuna mambo mingi na anaweza kaelezea kwanza, but nilichokuwa nakiongelea kuhusu kutufaki, I don't know why. Anaweza akasema yeye kwanza, afu mimi nikajazia katika hiyo point.
Unajua siku zote tunaamini katika artist. Mimi naweza kusema ni katika Arusha. Yaani sio kwamba ni kupata proud au napata comment nyingi sana kwamba ni mtu ambaye ni mbunifu wa kila siku, umeona? Kwa mimi ni mtu ambaye niko creativity, watu wengi wananiangalia. Mimi nafanya music aina zote, naimba na rap. Na chana nitokea long time mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unapofikia hatua ya uandishi, mimi siandikagi verse kutokana na naandika mimi kama mimi. Just nalenga jamii. Kwa hiyo unakuwa na shida na watu. Japo watu wengine wanasema kwamba mimi ni hivi na hivi naringa, lakini hapana. Kuna watu unakaa nao, wazee, watu wakubwa, naambia bana nifanye nini? Naambia mdogo fanya idea fulani, idea fulani. Ndio maana unaona nafanya vitu ambavyo kila siku hata ukinisikiza unasema kweli kila siku ulipokuwa mwanzo unavyoenda unakuwa unaenda sehemu nzuri.
Yo, Snake Fire. Unaitwa Snakefire. Snake Fire, katika muziki wako unasema lenga jamii.
Snake Fire TZ.
Kuna mstari gani ambao wewe uliwahi kufanya ukahisi umewahi kuleta purity kwenye jamii? Yaani kuna mstari wewe umewahi kuandika kwenye jamii yako ukajivunia ukakaa ukasema kweli mstari unasaidia jamii?
Kwanza mimi ni mtu mmoja ambaye naandika sana inspiration. Nimefanya inspiration moja, ngoma yangu inaitwa Miss Lonely. Ni ngoma ambayo mpaka wazee, watu wazima ambao sikutegemea labda wataniambia, wananishauri kila siku mpaka na leo message bana, ngoma kufanya video ni ile. Kutokana ni ngoma ambayo imewaingia. Unajua watu wengi wako kwenye relation, umeona? Mahusiano ni kitu ambacho ndio kiko sasa hivi katika jamii zetu. Watu kwenye familia kuna mifarakano, kuna vitu vinatokea tofauti tofauti.
Kweli kweli.
Huwezi ukajua sababu mimi nimezaliwa kwenye misingi ya hip hop. Siwezi nikasema nitakaa na baki na misingi, nisizungumzie kitu kinachokuta jamii kwa staili nyingine.
Ila Snakefire, ilikuwa nataka kujua mstari ambao ni bendera mtaani, yani bendera inapepea kila siku.
Kila mtu anapenda ladha zake. Yeah.
Si unajua upepo ni you know, yanahitaji kusikia mstari ambao wewe ulio kuandika ambao umekuwa ni inspiration kwa jamii kwamba upo mtaani hata kama wewe haupo kesho.
Yeah. Yani mistari mingi nimeandika, ila appreciate kwamba mimi ndo yule. Yaani kujikubali mwenyewe kwamba mimi ni yule mtu fulani, kwamba usinichukulie simple. Unajua kwamba wewe una magari, una nyumba, lakini mimi ndo yule. Hata mimi najiamini kwamba mimi ndo yule nabii ambaye sikutabiriwa, mimi ndo yule ambaye sikuchaguliwa, mimi ni best ubest na best yako, mimi ni best zaidi ya best naso. Yaani kuna mistari ambayo nimeandika watu wakisikiliza wanasema kweli, yaani mimi najivunia ule umimi kwamba mimi ni mtu fulani, nisijidharau. Umeona kitu kama hicho.
Kweli.
That really, yeah.
Kweli.
Na vitu vingi nazungumzia kuhusu, kuna idea yangu inaitwa kesho. Kuna vitu naandika, mfano kesho nawaza kufanya pepa, lakini sometime kesho Boko Haram nao wanawaza kuteka hiyo kesho sasa. Kama Rasul labda nawaza rosto ya bange.
Yo, nadhani kila mtu ameenjoy interview ya nani
Umeona, yani vitu kama hivyo.
Yeah.
Snakefire.
Really.
Snakefire. Ila alongside tuko na msanii mmoja kutoka Unlimited.
Yeah.
Ukiambiwa Unlimited unajua kwamba ni waizi, lakini Unlimited pia kuna watu wana vipaji vyao, watu wametoka chini, sasa hivi wako juu.
Ni kweli, ni kweli. Sawa sawa.
Tuko na Bailingo, ni msanii fulani ambaye anaweza akatupa kapela, lakini next time ukisubscribe Awesome TV tutakucheki, tutakutupia interview mpya ya Bailingo.
Bye Lengo.
Hebu Bailingo tupe akapela kidogo, wadau wajue kwamba nini unafanya.
Yao. Napenda kuwaza nikishindwa, huwa najipinda mpaka ninashinda. Kuchekwa fasi limepaki defender, maiki na farasi zinaniwinda, still nimedinda, ninajilinda, nikajipindapinda mpaka nikashinda. Tatua na mimba lazima kuvimba, till the 9 months kushusha mimba. The first day nilihisi kichwa kuvimba, the first little son devini namba. Saluti Mramba, baba na mama, huku kwenye life bado naparangana, mambo so sana, Tulieni bana.
Ni kweli.
Mi ni kijana ambaye naziperembaga sana.
Sana.
Masan is the all in fikra, nimekuvunja bikra vitrasi nyorita.
Na saa.
Devi umeuliza bila kusita.
Yo!
You do your, them vex.
Degree ya uandishi wa mistari, nishapata masters ya uandishi wa habari, find a diploma ili ufike mbali, underground na wachoma kwa hizi Tanzania tari, so show yourself behind the screen.
Tari. Wa habari. Mbali. Tari.
I'm a criminal niggas behind the team. Producer nadai chambi ili nigeze poko, sina hela na kitambi na ninashindia ukoko.
Tu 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 tu.
You do your, them vex. Gaza Nation girls.
Motherland Rex.